Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, ndugu yangu, wajua sababu ya kukunduka kifua? Kifua kukunduka kuvanawa sana nafasi? Maana vifua vyetu vina dhiki nno, vifua vyetu vina taabiko nno, mafikra mengi, kila umuonaye chakari, kila umuonaye amekonda, mafikra tu mengi. Sasa yenye kuondosha magonjwa haya yajue. La kwanza, tauhidu, kumpwekesha Mungu. Mfanye Mungu wako ni mmoja, ndiye mwenye kushusha yote, dhiki na faraja kwake. Usiichie dhiki za kifua na unawakumpwekesha ambaye Mungu wako, kwa sababu siku zote hana maisha mazuri mshirikina, wala hana maisha mazuri mpinzani. Mwenye kutegemea chochote asiyekuwa Mungu angantegemea, si uhakika ana dhiki. La pili la kukundua kifua chako ni elimu yenye manufaa. Ukiweza kusoma soma, hukuweza kusoma kuwa mwanafunzi, kuwa mwanachuoni, kuna aliman au mutaaliman au mustamian, ama kuwa nsikizi, ama kuwa mwenye kupenda tu. Mashallah, programu za shekhe zinaenda vizuri, hata kama huisikizi pia hutokosa kitu kwa Mungu. Kwa hivyo la pili ni elimu yenye manufaa. Na nyinyi ndugu zangu ni mwasoma, someni kwa kusikiza. La tatu lenye kukundua kifua cha mtu kuntoa dhiki ni alamalu salih, amali njema. Fanya amali njema, la mwisho ya amali yako njema iwe kumwambia mtu kilima kizuri, alkalimatu tayyibatu sadaqa. La tatu lenye kukundua kifua ni ushujaa. Ushujaa kusimama na ukweli. Mwambie mwenzako ukweli, wala mwenye kuambiwa ukweli asicheche wala asikasirike, lakini tabu iko kwenye kuambiana ukweli, ndio simama jabali la uchesi na tofauti. Kuwa shujaa, mwambie mwenzako ukweli, utakunduka kifua chako. Usipomwambia ukweli itakuwa una dhiki, una jambo la mwenzako hujamwambia, kwa hivyo limekutia dhiki kwenye kifua chako. La nne lenye kukundua kifua chako, ijtinabul maasi, ni kuepuka maasia. Yaepuke maasia yote, usifanye maasia. Vile vile la tano lenye kukundua kifua chako, ijtinabu kathratil mubahat, kujiepusha na mambo mengi yaliyoruhusiwa. Yako mambo yaliyoruhusiwa, kunena tumeruhusiwa, lakini waqulu linnasi husnan waqulu qawlan sadida. Kula tumeruhusiwa, usile mpaka dhika kutoka kwa puani, sivyo? Kulala kumeruhusiwa, usilale mpaka ukapitwa na ya faradhi, japokuwa yote haya ni mubah. Ukijilazimisha na haya, kitakunduka kifua chako. Kifua chako hakitakuwa na dhiki na utakuwa baridi kabisa. Shindikiza kwa kufunga ujumbe wetu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mungu na kumdhukuru Mungu nyoyo hutulia. Utafakari sana ujumbe huu na itafakari sana risala hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.